Kamati ya siasa wilaya ya Urambo. Ifuatayo ni taarifa ya maendeleo ya zao la korosho wilaya ya Urambo. Utangulizi. Mwaka 2017 wilaya ya Urambo ilipatiwa na bodi ya pamba ya korosho kilo 10 za mbegu ya korosho ambayo ilizalisha jumla ya miche 630 na kugawa bure kwa wakulima 17 ambao walizipanda katika ekari 21 na katika vijiji mbalimbali. Mwaka 2018 bodi ya korosho Tanzania ilitupatia tena kilo 120 za korosho ambapo kilo 80 zilipelekwa katika gereza la kilimo Urambo na walizalisha miche 6631. Pia kilo 40 alipatiwa mkulima wa kijiji cha Imaramakoe ambaye alizalisha miche 1683. Miche yote iligaiwa bure kwa wakulima wa Urambo. Kabla ya msimu wa mvua mwaka 2021 kuanza, wilaya ya Urambo ilikuwa na jumla ya wakulima 85 waliojaza fomu ya utambuzi kwa ajili ya usajili ambao wamepanda jumla ya ekari 709.4 za korosho. Mashamba hayo yapo katika kata 12 na vijiji 27 vya wilaya ya Urambo. Miti ya mikorosho iliyopandwa katika msimu 2017 hadi 2018 imeanza kutoa mavuno ya awali.
Asante sana ndugu mwenyekiti na kamati ya siasa ya wilaya na wataalamu wengine kwa jumla. Sisi tumefarijika sana kwa kupata ugeni huu mkubwa kutembelea kwenye shamba letu la korosho. Projekti yetu sisi ni ya hekari 30 za korosho. Baada ya kuongea na mtaalamu Bwana Fredi na afisa kilimo akasema ingawa tuna lengo la kulima eka 100, hebu tuende kwa phases. Kwa tukasema mwaka huu tuanze na hekari 30 kwanza. Tupate masomo, tujifunze tunakosea wapi, tunapatia wapi, ili mwakani tuweze kuscale up hadi hekari zifike 100. Kwa hiyo tulikutana na wataalamu wa kilimo wakatushauri, wakatushawishi, wakaja tukawaleta shambani kwetu, wakatutembelea, wakaona mazingira ambayo yanafaa na yapi ambayo hayafai. Na tukabahatika kuwa katika wale ambao walipewa mbegu za msaada na serikali. Kwa hiyo tumeanza kupanda eka zetu 30 kama ambavyo tutapata bahati ya kutembelea baadhi. Tunashukuru Mungu, tulikuwa tuna mashaka hivi tukipanda moja kwa moja kwenye udongo itaota au tuoteshe kwenye kitalu, lakini wataalamu wakatuambia inaota vizuri kwenye udongo na inaweza kumea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza kuzitunza eka zote 30, nusu ziko hapa, nusu ziko kwenye kata ya Kapindula, lakini zote zinaenda vizuri. Kwa hiyo karibuni sana.
Oye!
Oye.
Urambo safi!
Safi.
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Mussa Shabani, ndiyo mwenyekiti wa CCM wilaya hii ya Urambo. Tumekuja hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kwenye shamba letu hapa la wajasiriamali ambao sasa wameanza. Mimi nategemea kabisa Urambo inayotegemea kuja itakuwa Urambo ya korosho. Kwa hiyo tukichanganya kilimo cha tumbaku, kilimo cha korosho, kilimo cha pamba, nafikiri tunaweza kusonga mbele. Tutakuwa tuna mapato mengi, halmashauri yetu itaingiza mapato. Lakini kama tunavyofahamu wananchi wa Urambo, tumekuwa tunasikia huko Mtwara wanavyovuna wenzetu kwa kupitia miti ya mikorosho, wamekuwa wanavuna mabilioni ya pesa. Sasa na sisi tunasikiliza hivyo hivyo. Mimi nashauri sana wananchi wa Urambo tuwe tuna mashamba ya uchumi aina zote. Tulime tumbaku, tulime korosho, tulime pamba, tulime kahawa, yani kilimo ambacho kitachokubaliana na ardhi yetu ya wilaya ya Urambo. Tusilale tu kwenye tumbaku. Tumbaku tulime sawa, na tumbaku imetutoa mbali, lakini sio mbaya kwa sababu mashamba yapo, hekari zipo za kutosha. Unaweza ukagawa heka kadhaa ukalima mikorosho. Lakini kuna biashara vile vile ya kupanda miti. Miti ikikaa baada ya miaka fulani unavuna. Kwa hiyo mimi nashauri sana wananchi wa wilaya ya Urambo au wakulima, sisi wakulima tuwe tuna sehemu baadhi ya kuteua mashamba yetu, tunalima mazao badala ya mazao yale yale tuliyotegemea zamani. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza Kwa kujituma kupanda hii mikorosho, isipokuwa labda nitoe ushauri kwamba ni vizuri sasa hii mikorosho miangalie hasa madawa. Itahitaji madawa kwa sababu hatuwezi kujua kwamba itakuwa salama. Lazima kuwe kuna madawa. Mnaweza mkalima eka nyingi mkashindwa kuzitunza, matokeo yake itakuwa hakuna tulichokifanya. Kwanza mvua itakaporudi, lazima mche utahitaji kuchipuka vizuri, kuna madawa yatatakiwa. Kwa hiyo naombeni sana mtunze hizi mikorosho kwa uweledi, na nikupongeze sana mkulima wa shamba la Nyamambaya.
Asante sana.
Asanteni kwa
CCM, CCM.